Kama walikukosea, hata kama walikufanya nini, waachilie. Haleluya. Usitake mauchungu alafu ikuzuie kuonana na Mungu, kupatana na Mungu, kutembea na Mungu. God is more important than everything else. Amen. Na dunia hii ambayo tunaishi imejaa mambo ya kutuumiza, kutukwaza, kutuzuia. Imejaa. Jifundishe kupokea mambo na kuachilia. Jifundishe kupokea na kuachilia. Don't be like a dead lake or sea. Bahari ambayo inapokea tu, inapokea tu, haiachilii, haitole, haitoi. Finally inaitwa bahari ambayo haina uhai. So kutoa ni njia moja ya kupata uhai. Kuachilia uchungu ni njia moja ya kupata uhai, ni njia moja ya kuponywa. Hallelujah. That is why ukienda kwa a psychologist umweleze shida zako, yeye hana suluhu yako, atakusaidia tu uachilie kile ambacho kiko ndani ndio upone. Praise the name of the Lord. Father, we thank you this morning because of your grace and the time that you have given unto us. King of kings and Lord God Almighty, I pray that by your word and by your ability, you are going to enable us to know your purpose over our lives today. We thank you, Father, and we praise your name. We sit under the presence of the Spirit of the living God that we may hear that which you have for us. We thank you, Father, and we praise your name. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kwa haraka sana about the Passover lamb. Passover lamb. Passover sacrifice. Na in this context taongea about the Holy Communion. Meza takatifu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. And at the end of the service we are going to partake of the Holy Communion, the bread and the drink. Amen. Kwa hivyo nazungumza about the Holy Communion, the blood of Jesus Christ and the body of Jesus Christ, inayoitwa the Holy Communion in the New Testament. Bwana Yesu asifiwe sana. The Holy Communion ama meza takatifu wa Bwana, kuna chanzo mahali ambapo ilipoanza. There is always an origin of something. Kuna mwanzo wa kila jambo ambalo liko chini ya dunia. There is always a beginning, a source. And a source is very much important because a source of a things determines the far the thing shall go. A source of a thing, that thing determines the strength of that thing. Chanzo cha kitu huwa kinajali sana namna ambavyo hivyo kicho kitu kitakachoenenda. Even the nature inazungumzia juu ya the importance of a source of something, a source of something. A source of something speak about the longevity of a thing. Bwana Yesu asifiwe. So mwanzo wa kila kitu ni wa maana sana. Ndiposa tunapoenda kupanda kwa shamba, mwanzo kabla hata tuachilie ile mbegu kwa shimo, ni lazima kuwe na maandalizi, maana yale maandalizi itakuwa ndi mwanzo wa ile mbegu utakayopanda. Unalima, unapalilia, unachimba mashimo, unaweka mbolea kabla haujapanda mbegu yako, ili mwanzo wa ile mbegu uwe strong. Praise the Lord. And for a good farmer, unapata kwamba anapopanda zinapomea huwa anaenda anafanya ile ambayo inaitwa pruning. Anatoa zile ambazo ni nyonge nyonge, anaacha ile ambayo iko na nguvu, kwa sababu ikiwa na nguvu from the beginning it shall go far. Hallelujah. Huwezi enda kwa shamba upate mbegu nyingi ziko pamoja na unataka uache moja, ukatoa zile ziko na nguvu zote, ukaacha ile ambayo ni nyonge imekuliwa na wadudu. No, it is not possible. Mwanzo wa kitu. Praise the name of the Lord. So there is a source of the Holy Communion in the New Testament. The blood of Jesus Christ and the body of Jesus Christ. There is a source of that celebration. Bwana Yesu asifiwe. And the source of the Holy Communion. Yesu Kristo alisema ya kwamba you shall eat of my flesh and you shall drink of my blood. Na in the Last Supper Yesu akawaambia kwamba I shall not partake of this anymore until I partake of it anew in the kingdom.
Of my Father. So when we are talking of the Holy Communion, we are talking of something that continues even in the new era, in the new kingdom, in the kingdom of God, it shall be there. Tutakula meza ya Bwana pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ndio akasema ya kwamba fanyeni hivi kila wakati mnapokutana kwa ajili ya kunikumbuka. Ni kitu iliyoanza from the Old Testament ikapita ikapita mpaka the New Testament and it continues mpaka wakati ambapo Yesu Kristo atakuja na kulinyakua kanisa. So ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. So the Passover ama the Holy Communion ilianza mwisho, mwanzoni ilikuwa inaitwa Pasaka ama the passing over. Enda nami in the book of Exodus chapter 12, we see the beginning of the source of the Holy Communion, which is called the Passover. The source of a thing is very much important. It determines the far that thing shall go. The strength of that particular thing, it is determined by the source. Your source is very much important. Even where you are coming from, where you come from, where you were born, is very much important. The beginning of a thing is very much important. Hata mahali ulizaliwa, it is very much important. Wazazi wako ambao walikuleta hapa duniani, because that is your source, it is very much important. And it's not good to ignore. Ni vizuri kuconsider and to reconsider the source, your source. Your source, because it will determine the far you will go. If you come from a corrupt foundation, a corrupt source, I tell you, your chances of going far, they are few and they are limited. But you come from a strong source, a good source, a good foundation, your chances of going far, they are high. The strength of a building is determined by the source of the building. And the source of the building is the foundation of the building. Ndio Yesu akasema kwamba a wise builder and a foolish builder. A wise builder aliyeweka the source of the building in a strong foundation, which is the rock. But the foolish builder, the beginning of his house was just the sand. Wakati ambapo upepo ulikuja, maji yakavuma na mvua ikanyesha, iliyowekwa katika msingi mnyonge ilianguka, lakini ile ambayo ilikuwa katika msingi thabiti ilinawiri na ilikaa. So your source is important. Ambia mwenzako mwanzo wako ni wa maana. Vile ulivyoanza jambo fulani ni ya maana. Vile ambavyo ulivyoanzisha hiyo biashara yako ni ya maana. Vile ambavyo hiyo ndoa yako ulianzisha ni ya maana. Vile ambavyo ulivyoanza jambo fulani ni ya maana. It shall determine the far you go. So it is very much important to begin well, to begin wisely, to begin like a wise person, like a wise builder, a wise master builder, not a foolish builder, but a wise builder. So the source of the Holy Communion, we find it in the book of Exodus chapter 12. Exodus chapter 12, verses from verse number 1, that is where we find the beginning of the so-called the Passover or the Holy Communion as we name it in the New Testament. Na nitaenda kwa kurukaruka because it's a big topic na nataka ni cover the bread or the flesh this service, the second service ni cover the blood, na tuweze kuwa na kushirika kwa ajili ya meza takatifu ya Bwana. Now, hebu tusome verse number 1. Now, the Lord spoke to Moses and said, and Aaron in the land of Egypt and said, "This month shall be your beginning of the months. It shall be the month, the first month of you. It shall be the beginning of your month." The beginning. It shall be the source of your month. Ninazungumzia juu ya the Holy Communion, the source of something. When we talk of the Holy Communion, we talk of a source of something, mwanzo wa kitu. Verse number 2.
This man shall be, okay, verse number 3. Speak to all the congregation of the children of Israel and say, on the 10th day of the month, every man shall take of himself a lamb. Sema lamb. Mwana kondoo. Sema mwana kondoo. According to the house of the father, and the lamb for a household. Verse number 4. And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor who is next to him or next to his house take according to the number of the persons and according to each man's need. You shall make your account for the lamb. Verse number 5. Your lamb shall be without a blemish. Sema bila lawama. It shall be a male, sema ya kiume, of 1 year, sema mwaka moja. Ehe, you may take it from the sheep or from the goat. You shall keep it up to the 14th day of the month. And then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the twilight, in the evening. Siku ya 14 jioni, mwana kondoo huyu ambaye amechaguliwa mwaka mmoja wa kiume, aidha kutoka kwa kondoo ama kutoka kwa mbuzi, lakini preferably more kwa kondoo, atachinjwa jioni ya siku ya 14. Aha, verse number 7. And they shall take of some of the blood, sema the blood, and put it on the doorposts and on the lintel of the house where they shall eat of it. Then they shall eat the flesh, sema the flesh. And on that night it shall be roasted with the fire. And you shall eat it with unleavened bread. Sema unleavened bread. Mkate usio na chachu. Haya maneno yote ambayo nakwambia urudie ni ya maana sana, inaitwa key verses. And you shall also eat it with bitter herbs. Do not eat it when it is raw or when it is boiled with water, but it shall be roasted on fire. Fire, sema fire. Hey, moto ndio inatumika kuteketeza dhabihu. You shall eat the head with its legs and its entrails. Na tumezungumzia jambo moja. Wameambiwa kwamba take a lamb, kondoo moja wa mwaka moja, na mumweke, mumutenge akae kando peke yake. Na siku ya 14 jioni mtamchinja yule kondoo wa mwaka moja. Kwa sababu ya nini? Hii inaashiria kwamba that shall be the beginning of your celebration. It is called a celebration or a feast. Na wakati ambapo tunaongea about a feast, ni nini ambayo inakuja in your mind? A feast. What comes in your mind when you talk of a feast, a celebration? There is happiness. There are people who are shouting. Ni nini ambayo inakuja kwa akili yako wakati unaongea juu ya a feast, celebration, sikukuu? Ni nini inakuja kwa akili yako? Moja, kukula na kukunywa generally. Huyo amegeneralize. Kukula na kukunywa. So when we are talking of Passover, we are talking of eating and drinking. When we are talking of the Holy Communion, we are talking of eating and drinking. Tumeambia kwamba you shall take a lamb, kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alafu kitu kingine ambayo ni vizuri uelewe ni ya kwamba Passover ilikuwa inaanza siku ya 14 ya mwezi. Alafu the next day walikuwa wanaanza sikukuu ingine ambayo ilikuwa inaitwa the Feast of Unleavened Bread. Tunaongea juu ya unleavened bread. Maana mwanakondoo alikuwa anachinjwa jioni, alafu anachoma na anateketezwa, inakuwa ni nyama ambayo iko tayari. The next day ndio wanakula ile nyama pamoja na mkate ambao hauna chachu. Sikukuu ya the unleavened bread feast ilikuwa ni sikukuu ya mikate ambayo haina chachu. Mikate ambayo haina Chachu ya kuchachua. Chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya 15 walikuwa wanaanza wanakula the unleavened bread together with the roasted meat, na ilikuwa inachukua 7 days. The feast used to take 7 days, lakini ile siku ilikuwa ya maana ni the first day and the seventh day. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni historia pengine ambayo itakusaidia. Now, nataka tuangalie wakati Biblia inazungumzia juu ya a lamb in the old covenant. Siku ya leo, in the covenant that we are living today, what is a lamb? Who is this lamb? And what is his meaning, his purpose? Na connection ya the new lamb of the new covenant na the old lamb of the old covenant, connection yao iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unapomwangalia Yesu Kristo, unaposoma John chapter 1 verse number 29, John 1:29, kwa haraka twende pale John 1:29, we are talking about the lamb, the Passover lamb, the Passover lamb, mwana kondoo wa Pasaka yetu siku ya leo. Yohana anasema hivi, first John chapter 1 verses number 29. This is the testimony of John the Baptist. John chapter 1 verse number 29. This is what the Bible says. The next day, John the Baptist saw Jesus coming towards him. This is now Jesus. Bado Yesu Kristo hajaanza kazi. Lakini Yohana Mbatizaji ako River Jordan, he is baptizing people. He sees Jesus coming towards him. And John the Baptist said, "Behold, the Lamb of God, which takes away the sin of the world." This is John prophesying and declaring to the congregation. Huu ni ujumbe ambaye Yohana Mbatizaji ako nao kwa ajili ya watu ambao alikuwa anawabatiza mto Jordani. Anawaambia kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa nini Yohana Mbatizaji hakusema "Behold the son of Joseph, behold the son of Mary, behold the boy Jesus"? Because Jesus by then he was around 30 years, he was just a young man, a youth. Kwa nini Yohana hakusema "Behold, tazama kijana anaitwa Yesu wa Yusufu na Maria anakuja"? So John the Baptist is speaking in the world of the Spirit. He sees Jesus not as an ordinary Jesus, but he sees Jesus as a sacrifice that shall be given out for the sake of the remission of the sins of this world. Behold the Lamb of God that is taking away the sin of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. So when we are talking about the Lamb in the new covenant, we are talking of a person who shall take away the sin not of individual people, not of a tribe, not of a community, not of a nation, but a lamb that shall take away the sin of the whole world.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The sin of the whole world is taken away by a particular and specific lamb. He was seen by John the Baptist, and he prophesied in the Spirit, and he said, "Behold, the Lamb of God, he is coming. Look, this Lamb of God, a sacrificial lamb that shall be offered as a sacrifice to take away the sin, not of a community, not of the Jews only, not of a particular people, but take away the sin of the whole world." So the remedy of the sin of the world has been provided already. Suluhu ya shida na dhambi za ulimwengu na dunia yote imepeanwa tayari, inaitwa Yesu. Ambia mwenzako, Yesu ndiyo suluhu ya dhambi. Yeye ndiye suluhu ya dhambi.
Ya familia yenu, ya jamii yenu, ya watu wa kwenu, ya taifa letu, ya dunia yote, ya Afrika mzima. Yesu Kristo peke yake ndiye suluhu. Hakuna suluhu ingine, hakuna suluhu katika mazungumziano, hakuna suluhu katika reconciliation, hakuna suluhu katika kuita watu wataalamu tukae chini tutazame vile ambavyo tutapata suluhu ya shida na tatizo ya dunia. No, the solution is only one, Jesus Christ. Hallelujah. He shall take away the sin. And you know the Bible says that the wages of sin is death. So where there is sin, there is death. Where there is sin, there is sickness. Where there is sin, there is infirmity. So Jesus Christ only, He is the solution of whatever problem the world is facing. The global warming that the nations are speaking about, the solution is not in their discussions and their conference and the meetings that they are making and they are doing. The solution is only in Jesus. Because there is sin that has caused about the global warming to invade the world. Ambia mwenzako suluhu ya shida ya kwenu ni Yesu. Sio mganga, sio mnabii wa uongo, sio mama ambaye anakaa hivi hivi fani fani. Suluhu ya shida ya jamii zetu iko na Yesu. Praise the name of the Lord. Suluhu ya matatizo ya biashara yako sio mnabii mwingine, hata sio mafuta ya anointing, hata sio maji kutoka River Jordan. Suluhu ya biashara yako ambayo inafilisika ni Yesu. Yesu Kristo ndiye suluhu ya mambo yote ambayo inaleta kifo na mauti na kuungua na kuhangaika. The nation today of ours is facing a critical situation. The solution is not in a dialogue. The solution is only Jesus. Solution is not in a dialogue. Solution is only in Jesus and Jesus only. He is the only one who can settle the issues that the youth are facing. He is the only one who can settle the issues of our nation. Jesus, the Lamb of God that takes away, that remits the sins of the world, that takes away the sin of the world until it seems like there was no sin, there was no problem, there was no any issue. It is remitted, taken away, pay for it completely with full payment. Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mashida ambayo watu wa kwenu wanapitia, jamii yenu inapitia, ukoo wa kwenu unapitia, hauko katika kuchinja mbuzi ama kondoo fulani na kumwaga damu na kuzungumza kuzungumza maneno fulani fulani, haiko hapo. Hiyo itaongeza tu shida. Suluhu ni Yesu. Haleluya. Na watu wa Mungu lazima tuwe macho. Because the world that we are living today is so tricky and is against the word of God. Everything that the world is forming today, it is against the word of God. Jihadhari na watu wa kwenu. Jihadhari na vituko na mambo ambayo inayoendelea siku ya leo. Kusema kwamba suluhu ni tuitane, tuzungumze, tukule mbuzi na kondoo, hakuna suluhu. Hiyo itazaa shida ingine. Itazaa ingine, because that is the work of the devil. Anaondoa hii, analeta ingine, na hiyo ndio kazi ya mganga. Anaondoa shida moja, hata aondoi, anaificha, anaifunika na shida ingine. Ulikuwa unaumwa na kichwa ukienda kwake, sasa ukitoka humu na kichwa, lakini miguu inaanza kuuma. That is the work of the devil. The Lamb of God. Ambia mwenzako, the Lamb of God. He is called the Lamb of God that takes away the sin of the world. 1 Corinthians chapter 5. Nataka uelewa kwamba Yesu Kristo, he is a sacrificial lamb. He is a Passover lamb. As they were told to take a lamb 1 year who is a male, today already Jesus has covered that situation and that gap. We are not there to sacrifice lambs again and goats and chickens and all that. We are out there to believe in the sacrifice that was made by God himself through Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 5 verses number 7 and 8. Lakini tutazungumzia kwa saa hii verses number 7. 1 Corinthians 5 verse number 7. This is what the Bible says. Therefore, purge out the old leaven, so that you may be a new lump. Lamp. B, not B. Lamp. L-U-M-P, not L-A-M. L-U-M-P, not L-A-M-B. So that you may be a new lamp, since you truly are unleavened. For indeed, this is a key Verse. This is a key phrase. For indeed Christ our Passover was sacrificed for us. Yesu Kristo ambaye ndiye Pasaka yetu, mwana Pasaka wetu, tayari ashachinjwa kama mwanakondoo anayeondoa dhambi ya dunia, tayari amechinjwa. Inamaanisha tayari ameondoa dhambi ya ulimwengu na dhambi ya dunia. Sehemu yetu ni kumwamini yeye na kumtazama yeye na kutembea katika njia zake na katika mambo yote ambayo alituandalia. Last Sunday we spoke about in the book of Ephesians that already where we are supposed to go, he has prepared for us. Our role is just to walk in the way that he has laid for us. Bwana Yesu asifiwe sana. So the solution to whatever problem that you are facing today, a sacrifice has already been given. Full sacrifice to fully settle the issues that you are facing today. The issues that our nation is facing today, already a sacrifice has been offered fully. Sio ingine itolewe State House. Sio ingine itolewe kwa manabii wa uongo, hakuna. Yesu Kristo peke yake ashatolewa. For the sake of the issues that we are facing, our role is to believe in him. And that is why I always tell you, tell your neighbor about Jesus Christ. Ambia jirani yako juu ya Yesu Kristo. Aamini, akiamini mambo inakuwa vizuri na amani inapatikana. Praise the name of the Lord. Amen. What the generation requires today, it is not a dialogue. What the generation requires today is Jesus Christ, the Lamb of God, that takes away the sin of the world. Where sin is taken away, there is no death. Where sin is taken away, there are no infirmities and sicknesses and diseases. When sin is taken away, there is peace in the world that you are living today. So the Passover lamb of ours has already been given. He is called Jesus Christ. Isaiah 53. Tunatembea kwa haraka. Isaiah 53 verses number 7. Tunazungumzia juu ya the sacrificial lamb that was given, or the Passover lamb that was given to take away the sin of the world. Isaiah 53 verses number 7. This is Isaiah prophesying about Jesus Christ, speaking forth before it happens. He spoke forth. That is what we call prophecy about Jesus Christ. He says, it's verse number 7, Isaiah 53 verse number 7. He was all oppressed. When Isaiah said he, he means Jesus. Unaposoma from verse number 1 ukiteremka hivi, unaposoma in context utaelewa kwamba when Isaiah says he, anamaanisha Yesu. He was oppressed and he was afflicted, yet he did not open his mouth. Alichumbuliwa na aliadhibiwa, ijapokuwa yeye hakufunua kinywa chake. He was led as a lamb. Aliongozwa kama kondoo apelekawe kwa machinjo, a lamb to the slaughter, and as a sheep before the shearers, he was silent. So he opened not his mouth. This is Jesus. Yesu Kristo wakati ambapo alienda kutolewa kama dhabihu katika mlima Calvary, Golgotha, because it was a mountain, and in most cases sacrifices were done in a mountain. Practically, Jerusalem is in a mountain. Mountain that was formerly called Mount Moriah. Today, Jerusalem, the physical Jerusalem in Israel, is on a mountain. That is why the tomb of the Lord is built on a mountain. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo Yesu Kristo anachukuliwa anapelekwa Golgotha, ilikuwa ni mlima. So alipelekwa pale mlimani kama dhabihu na kama sadaka, kama mwana-kondoo, ili akachinjwe, amwage damu, ili atimilize unabii uliotolewa kwamba yeye ni kama mwana-kondoo Ili anapotolewa na kumwaga damu yake aondoe dhambi za ulimwengu na za dunia. Bwana Yesu asifiwe. So namna ambavyo kondoo alikuwa anapelekwa hekaluni ama kwa mlima ama wherever it is has been dedicated for this purpose. Na yule kondoo, in most cases sheep don't make noise. Kondoo huwa hapigi makelele sana, sio kama mbuzi. Kondoo ataongoza tu, yeye amenyamaza. Atashikwa, atafungwa, yeye kondoo amenyamaza. Sijui kama wewe unajua kondoo ama ujui. Sijui kama ulilelewa Nairobi ama ulilelewa wapi. So kama umelelewa Nairobi, umezaliwa Nairobi, wewe hii itakupita tu, ujui story ya kondoo. Uliza mtu ambaye amezaliwa ushago kama mimi, akachunga mbuzi na kondoo, anajua the demarcation between a sheep and a goat. Mbuzi kazi yake ni kelele, unashika yeye kazi yake ni kelele. Mbuzi kazi yake ni kelele. Kondoo huwa hapigi kelele, apigi. Unamshika amenyamaza, ameinama. Unamfunga amenyamaza, ameinama. Unamwangusha chini, apigi kelele. Lakini mbuzi, oi, atapiga kelele mpaka kila mtu kwa hiyo kijiji atajua kuna mbuzi anachinjwa. Kondoo haongei, ametulia, amenyamaza mpaka anafunga macho tayari achinjwe. Hivyo ndivyo ambavyo Isaya alisema about Jesus Christ. Alikuwa kama mwanakondoo anayepelekwa machinjoni, maana alikuwa dhabihu. Yesu Kristo alikuja kama dhabihu ya kuondoa ulimwengu na dunia iondolewe na uovu na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So Isaya anasema kwamba he was like a sheep taken to the slaughter, yet he did not open his mouth. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunazungumzia about the lamb, the sacrificial lamb. Waliambia kwamba chueni kwa mwana kondoo siku ya 14 mtamchinja jioni. Haya, turudi Exodus 12. Exodus 12 inasema hii mstari wa 8 ili tuende katika na kipengele kingine. Exodus 12 verse number 8, this is what the Bible says. It is speaking about now. Okay, tusome, tumesoma mstari wa 5. Your lamb shall be without a blemish, verse number 5. Your lamb shall be without a blemish, a male of 1 year, and you shall take from the sheep or from the goats. Verse 6. Now you shall keep it until the 14th day of the same month. Then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the twilight or in the evening. And they shall take some of the blood, and they shall sprinkle at the doorpost and on the lintel of the house where they eat it. Verse 8, very key. Then they shall eat the flesh. Watakula ile nyama yake usiku ule, ikiwa imechomwa kwa moto, na watakula ile nyama pamoja mikate isiyotiwa chachu na majani makali makali. Hivyo ndivyo you shall eat the flesh. Sema the flesh. You shall eat of the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. And when you are eating of the flesh, you shall eat the flesh together with a bread which is not leavened. Mkate ambao hauna chachu. Mwili wa mwana-kondoo akiwa amechinjwa, mtakula ile nyama pamoja na mikate ambayo haina chachu. Tulisoma Wakorintho 1, 1 Corinthians 5:7, tukasema kwamba you are a new lamb. You are not leavened. Hamjatiwa chachu. Kwa sababu ya nini? Mwanakondoo wetu ambaye ni Yesu Kristo ashawahi tayari chinjwa. Kwa hivyo walikuwa wanakula na mikate ambayo haina chachu. Sema mkate ambao hauna chachu. Kazi ya chachu ni kuchachua. Biblia inasema kwamba chachu ndogo inachachua donge nzima. A little yeast ferments the whole lump. A little yeast. Baking powder kidogo, unapoweka kwa unga nyingi, unga yote inajaa baking powder, inafura. Umeweka tu kidogo, lakini the whole lump Inachachuliwa na ile baking powder kidogo, a little yeast. Wakati unapika mikate, unachukua a little yeast, unaongeza kwa unga, unakanda, unapoiachilia tayari inaanza kufura peke yake. So unapoweka kwa oven ama kwa makaa, inafura kabisa, inakuwa mkate. Yeast. Kazi ya yeast ni kusababisha mambo ifure, kusababisha unga ifure, kusababisha ule unga ibadilike, hiyo sio iwe sio the original unga ambayo ilikuwa, inakuwa something else. Bwana Yesu asifiwe sana. And ile unga ambayo imekandwa, kazi yake ni kutengeneza the bread. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoongea about eating the Holy Communion, the bread, the flesh, Yesu akasema ya kwamba alaye mwili wangu na kunywea damu yangu ako na uzima, in the book of John chapter 6. Alaye mwili wangu. So in the Holy Communion there is to eat the flesh. Vile walikula the flesh of a lamb. So in the new covenant there is eating of the flesh, which is the body of Jesus Christ. And the body of Jesus Christ is likened with a bread which has no leaven. Mwili wa Yesu Kristo unalinganishwa na mkate ambao haujawekwa chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana chachu kazi yake ama maana yake, chachu in the Bible, in the New Covenant inamaanisha dhambi. Chachu in the New Covenant inamaanisha dhambi, uovu, wickedness. Ndio wanaambiwa kuleni mkate ambao hauna chachu. Na Yesu Kristo alitolewa kama mwanakondoo asiye na hatia, asiye na mawaa. Angalia ushuhuda wa Judas Iscariot in the book of Matthew 22. Na uangalie ushuhuda wa the Pilate ambaye alipelekewa Yesu Kristo aamue kesi yake. Judas anasema nini? Alipouza Yesu Kristo na akapewa hela, alipomuuza na akapewa hela, roho ilimrudia akasema, indeed, indeed, nimesaliti nafsi ama damu isiyo na hatia. Kwa hivyo Yesu Kristo hakuwa na hatia, hakuwa na dhambi, hakuwa na makosa. Alikuwa mwanakondoo ambaye hana lawama. Waliambiwa yule kondoo atakuwa without any blame, no blemish, no wrinkle. Na Judas naye anasema kwamba indeed I have betrayed an innocent blood. Nifungulie ule mstari Matthew. Usiniulize ni wapi, tafuta. Indeed I have betrayed an innocent blood. Hallelujah. An innocent blood. Kwa hivyo ningependa uelewe na ujue ya kwamba Yesu Kristo hakuwa na hatia, hakuwa na makosa, hakuwa na dhambi. Alikuwa mwana kondoo ambaye hana hatia yoyote. Alikuwa mwana kondoo ambaye hana hatia na hana ubaya wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma in the book of Matthew chapter 22, I think chapter 22, Matthew, I have Matthew 27, Matthew 27 verse number 4. This is what the Bible says. This is Judas speaking about Jesus Christ. 27 verse number 4. This is what the Bible says. Verse 4, Matthew 27. Naanza mstari wa tatu. This is Judas saying, Matthew 27 verse number 3. Then Judas, his betrayer, seeing that he had been condemned, was remorseful, and he brought back the 30 pieces of silver to the chief priest and to the elders. Akarudisha ile pesa. Alipoona kwamba amefanya jambo ambalo ni chukizo mbele za Bwana na amesaliti damu isiyo na hatia, alirudisha pesa. Verse number 4. To the chief elders, and he said, I have sinned. Unaona, this is Judas anasema, I have sinned by betraying innocent blood. I have Betrayed an innocent blood. And they said to him, "What is this to us?" Twende mpaka verse number 24. You see how Pilate is saying, when Pilate saw that he could not prevail at all, but rather that the congregation was rising, he took the water and he washed his hands before the multitude, and he said, "I am innocent of blood of this just person." Yesu alipelekwa mahakamani, akahukumiwa, akashtakiwa, lakini hakuonekana na hatia yoyote ama makosa yoyote. Ndiposa the judge akaomba maji, akasema mimi mnipe maji. Kwa nini? Alikuwa anataka kujitenganisha na maovu ambao iko katika kusaliti damu isiyo na hatia. Akachukua maji akanawa mikono yake, akasema mimi sina chochote cha kulaumiwa juu ya huyu mtu na juu ya damu yake, maana huyu mtu hana hatia. Aliponawa mikono, lawama ilimwondokea ikaanguka duniani. Itawapata nani wakati ambapo imeanguka duniani? Wale ambao wamemsaliti Yesu Kristo. Alifanya kiapo, akachukua maji akanawa, akasema yale maji ambayo imemwagika, mimi damu ya huyu mtu sitalaumiwa, lakini wale ambao wamemshtaki wao ndio watakaolaumiwa. Na hapo chini unasoma watu wanasema ya kwamba damu yake hiyo juu yetu na juu ya watoto wetu. That is why the Jews never believe about Jesus even up to now. They never believe about Jesus even up to now. Maana walisaliti damu isiyo na hatia. Damu very innocent. So Jesus was innocent without any sin, without any wrinkle, without any blame. A pure lamb for sacrifice to fulfill the purpose of God upon mankind and upon the world. So the blood of Jesus Christ and his body was innocent. Bwana Yesu asifiwe sana. He was so innocent, the blood was so innocent. So mstari mmoja ndio tumalize hii session, John 6:32. John 6:32. John 6:32. This is what the Bible says. John 6 verses number 32. This is now Jesus speaking about his blood, his body. That's 2. Anasema kwamba then Jesus said unto them, "Most assuredly I say unto you, Moses did not give you the bread from heaven." So he is now speaking about bread or flesh. Tulio tumeona kwamba the flesh signifies the bread. The old covenant they ate flesh, but the new covenant we eat the bread. Indeed, Moses did not give you the bread that comes from heaven, but my Father who is in heaven, who is God, gives you the true bread from heaven. Yesu Kristo anajizungumzia, anasema ya kwamba Moses in the wilderness, he did not give the people the living bread. Instead, he gave them manna. They ate the manna and they died. But God who is in heaven, he is giving you the true bread. Hallelujah. So the old bread of the old covenant was a typology of the new bread of the new covenant. The old covenant was a type of the new covenant, a shadow of the new covenant. The old bread was a type of the new bread, the real age. So the old was a type, a shadow, something which is passing by, something which is not a reality. But now the new bread, who is Jesus, is the real him, the real bread, the real lamb. The old covenant lamb and bulls and cows, they were a type of the reality that was to come. The reality that was to come is none other than Jesus Christ. Tusimame kwa miguu yetu. Tufike hapo kwa sababu ya muda. Tutaendelea in the next session katika jina la Yesu. Father, we thank you because you have given unto us the solution to the problems that we are facing today.
Suluhu ya matatizo na shida zote ambazo tunazozipitia siku ya leo, Mungu wa mbinguni amepeana hiyo suluhu, anaitwa Yesu Kristo. Kazi yetu ni kuamini hiyo suluhu. Kazi yetu ni kuamini kile anaongea na kile anasema na sisi siku ya leo, ya kwamba mwili wake na damu yake ilileta suluhu ya mashida na matatizo yote ambayo tulikuwa tunayapitia. Today, if you can only believe in Jesus Christ, you are going to get the solution over the issues and the problems that you are facing. The issues and the problems that your family is facing, you can get a solution of it through believing in Jesus. We can believe in Jesus Christ for the sake of our nation. We can believe in Jesus Christ for the sake of the youth. We can believe in Jesus Christ for the sake of our families, for the sake of our people, our parents, for the sake of the society, for the sake of the business that we have now, which is going down. We can believe Jesus and his sacrifice, and he is going to bring a solution. Funga macho yako, nyosha mikono yako yote juu, mwambie Yesu, wewe ndio suluhu ya matatizo na mashida yote ambayo ninayopitia. Wewe ndio suluhu ya mashida na matatizo yote ambayo familia yangu inapitia. Wewe ndiwe suluhu ya mashida na matatizo yote ambayo ninayopitia katika mwili wangu. When ikawa you are sick in your body, it is only Jesus by his sacrifice who can bring about a satisfaction to the sickness of your body. He can heal you, because the Bible says in Isaiah 53 that by his stripes we were healed. This sacrifice, the holy sacrifice, the sacrifice of God brought about healing of our body in the mighty name of the Lord. If you can only believe in Jesus, ukimwamini Yesu Kristo, utapata suluhu ya maisha yako, utapata suluhu ya nafsi yako, utapata suluhu ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Tumwamini tu Yesu Kristo, tukae kwake, tutembee katika njia zake, ataleta suluhu. Mwinulie Yesu mikono juu, mwambie Yesu, ingilia kati jamii yangu, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati watoto wangu, ingilia kati biashara yangu, ingilia kati maisha yangu, mwili wangu, katika jina la Yesu Kristo. Mambo yako ambayo unayopitia, Yesu Kristo mwambie ingilie, ataleta suluhu, ataleta suluhu katika jina la Yesu. He shall never lie to men. He is always yes. His promises are yes and they are amen. He never lies to his people. Hawezi akatudanganya. Yesu hawezi akatukusanya siku ya leo mahala hapa siku ya leo ili atudanganye, haiwezekani. Ametukusanya hapa tuzungumzie ukweli, na tukiamini ule ukweli, ukweli wenyewe utatuweka huru katika jina la Yesu. I pray for your people that they shall be delivered. I pray for your people that they shall be healed. I pray for your people that they shall be saved from their sin. I pray for your people that they shall see the light of your word. I pray for your people today. Let there be light in that marriage. Let there be light, oh God. I speak life. Let there be life in that marriage. Let there be life in that business. Let there be life in whatever that they are going through. Somebody is sick in his body. I pray for the life of Jesus Christ upon your body today, and let every sickness and disease melt away because of the virtue, the power in the blood and the power in the holy sacrifice, the sacrifice of the Lamb of God. It takes away every sin and the consequence of every sin, which includes sickness and disease. In the name of Jesus, I speak life today. Watu wakapokea nguvu. Fungua tu kinywa chako, anza kumuita Mungu siku ya leo. Fungua tu kinywa chako, muite Mungu siku ya leo. Usingojee yote aite Yesu Kristo kwa ajili yako. You are there to stand. He was sacrificed for everybody. Alitolewa kwa ajili ya kila moja. Kila moja inahusu wewe. Unaweza enda mbele zake, mwambie Yesu Kristo, ninakuamini siku ya leo kwa sababu ya neno lako. Ulisema kwamba unaondoa dhambi za ulimwengu na za dunia, makosa na dhambi ya jamii yangu, makosa na dhambi ya mwili wangu, makosa na dhambi ya watu wangu. Ninaomba ukaondoe siku ya leo na ukalete suluhu katika jina la Yesu Kristo. Matatizo ambayo tunayopitia kama taifa, kama jamii, Yesu unaweza leta suluhu. Tuliza mawazo ya watu, tuliza moyo wa watu katika jina la Yesu Kristo, kukapatikane uzima. Fungua kinywa chako, muite Mungu Ataingilia kati maisha yako, ataingilia kati mambo yako, mambo yako inaweza pata suluhu katika jina la Yesu Kristo. I call upon you, Jesus. Have mercy upon us today. Let you review the grace of God upon our lives today in the mighty name of the Lord. In Jesus' mighty name, we call upon you today. Have mercy, O God, upon our nation, have mercy. Upon the society, have mercy. Upon the youth, have mercy. Upon our children, have mercy. Upon the church, have mercy. Upon your people, have mercy. In the name of the Lord, bring about a solution. Bring about a solution. Rabi Kamozetoria. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, lete suluhu siku ya leo, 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 katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, neno lako liko na uweza, liko na mamlaka na nguvu zote, linagawanya misuli na nyama, katika jina takatifu la Yesu. Suluhu ipatikane hiyo nyama santoliaba bekabandi ya bokezia, katika jina la Yesu Kristo. Suluhu ikapatikane siku ya leo, kapatikane siku ya leo. Gawanya yale mambo katika jina la Yesu Kristo. Inagawanya misuli na nyama, inagawanya nafsi na mawazo, inagawanya nafsi na roho katika jina la Yesu, the soul and the spirit. Rebabose keria na lababosa. In the name of the Lord, have mercy, O God. Have mercy, King of Kings. Have mercy today, I pray. Have mercy today, I pray. Have mercy today upon our nation. Have mercy upon our families. Have mercy upon our families, O God. Have mercy, intervene. You are the solution to whatever problems that our families is facing. Intervene and bring about a solution. Bring about a relief in the name of Jesus. Hallelujah. Father, we thank you and we praise your name. Hebu tuweke mikono yetu chini, tufunge macho yetu. Uko pale haujapokea Yesu Kristo katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anaweza akaingilia kati maisha yako akaleta suluhu. Unamwamini tu kwa sababu ya kazi ambayo aliyoifanya. Unamwamini tu kwa sababu alitolewa kama dhabihu ya kuleta suluhu ya dhambi na makosa. Ukimwamini Yesu Kristo ataingilia kati maisha yako na ataleta mabadiliko. Unamwamini tu Yesu Kristo katika moyo wako na unakiri tu kwa kinywa chako ya kwamba kweli yeye ndiye suluhu ya mambo yote ambayo unayopitia. You can believe in Jesus today and accept him as Lord and Savior over your life. Uko pale hujaokoka, nyosha mkono wako juu mahali ambapo upo, nitaomba naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wote ambao wamenyosha mikono ya kwamba wanataka wakuamini, uokoe maisha yao. Leta suluhu, e Mfalme, samehe dhambi na makosa na uovu ambao wanaopitia. Wewe ambao umenyosha mkono, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimejua wewe ndiwe suluhu ya makosa na dhambi. Kwa hivyo ninakuamini, ingilia kati maisha yangu na ukanisamehe na ukanitakase. Yesu Kristo, nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mwana katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Ninawafunika wote ambao wamekupokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wote waliokuja kwako Bwana hukuwaachilia, haukuwaaibisha. Walinde, wahifadhi, watunze na waelekeze. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.